Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter tupo @bhusema au @Felix_Asoha. Kwenye Facebook tupo @FelixAsoha au una like page yetu ya Biblia Husema Broadcasting. Kwenye YouTube subscribe kwa YouTube channel yetu ya Biblia Husema Broadcasting au Felix Asoha. Ingia kwenye YouTube kisha bonyeza subscribe. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuzidi kutegea kipindi cha Meza ya Busara. Hujambo na karibu Jumatatu ya leo Nairobi. Yaonekana kwamba kuna kijibaridi sana, kwa hivyo lazima ujilinde vizuri, valia vizuri ili usipate pneumonia na magonjwa kama vile malaria. Lakini karibu sana kwa kipindi hiki, naitwa Felix Asoha, tunashirikiana na mwenza Douglas Omariba. Na leo hii tunaangazia piwa masuala ya usalama. Na ilivyo desturi tupo naye mchanganuzi wa masuala ya usalama, namzungumzia George Musamali. Musamali, karibu sana kwa kipindi kwa mara nyingine, nikitumai uko mzima na umekuwa mzima tangu tulipokuwa pamoja.
Siku mimi ni mzima, nashukuru.
Lakini pia wewe naye umeadimika sana, hata kama COVID ndio imefanya umepotea zaidi.
COVID ndio hivyo imetuweka chini, imetubana, lakini nashukuru Mungu mimi sijapatikana, na pia ukoo wangu pia uko salama, wako wazima.
Wako wazima.
Tumetia amri za serikali. Hatujakaidi kama vile nimeona wengi wamekaidi amri za serikali za kutotoka nje, kubugia vileo ovyo ovyo, vilabu bado vimefunguliwa.
Ovyo.
Ni kana kwamba watu hawana imani na usalama wao.
Naam, unavyosema ni kweli, lazima Wakenya tuweze kuwa makini sana kuweza kuepuka maambukizi ya virusi hivi. Nilikuwa nasoma Uingereza kwamba visa vipi vya ugonjwa wa corona vimeanza kushuhudiwa, visa 3,000 kwa muda wa saa 24. Kwa hivyo na walikuwa wanafikiria kwamba wameweza kudhibiti maambukizi.
Nimesikitishwa manake nimesikia kuna daktari mmoja ambaye ametoa taarifa akisema ya kwamba zile mochari, nyumba za kuhifadhi maiti zimejaa. Ni kumaanisha kwamba kuna wengi ambao wanafariki kupitia maambukizi ya COVID ambayo serikali haijatueleza. Sijui ana takwimu gani ama tu ni kutoa taarifa ambayo hawezi thibitisha. Manake huyu ni daktari ambaye yuko mkoa wa Kati, ule mkoa wa Kati wa zamani, na anasema kwamba wengi ambao wako na ugonjwa kama vile diabetes, wana ugonjwa wa roho, wana ugonjwa mbalimbali, wakongwe wamefariki bila kupimwa na hatujaambiwa ukweli. Kwa hivyo nafikiri hili ni jambo la kutia shaka na la kutia hofu. Kwa hivyo lazima watu wajaribu kutia amri za serikali na kufuata yale masharti ambayo yamewekwa ya kwamba tunawe mikono.
Naam, asante sana basi kwa hilo. Musamali, leo nataka tuweze kuangalia mageuzi katika idara ya polisi. Ni mada ambayo nimeiweka kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa nakusubiri wewe uweze kutamatisha shughuli ambazo umekuwa nazo, zilikuwa zimekubana sana. Lakini kabla hapo kuna hili jambo, hatua ambayo Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i amechukua kuwapiga marufuku Wakenya 9 wanaotuhumiwa kufadhili ugaidi. Hili unafikiria litatusaidia katika kupambana na ugaidi hapa nchini?
Hajawapiga marufuku bali amefunga zile akaunti zao za benki. Maanake utapata kwamba hawa 9 tu ni baadhi ya wengi ambao ni washiriki na wafadhili wa hiki kikundi cha Al-Shabaab. Hili ni jambo la kutia shaka, manake kwa kawaida swala la ugaidi haliwezi faulu pasipo kwa kuwafadhili. Na ikiwa tunao hawa 9, je, wale wengine ambao hawajatajwa ni wangapi? Na ni kumaanisha kwamba hiki kikundi cha Al-Shabaab bado kipo na kinazidi kumea na kukita mizizi katika kanda hii ya Afrika. Na kusema kweli, Felix, ugaidi hufadhiliwa na kuna migawanyiko kadha ya watu ambao hufadhili ugaidi. Maanake kuna mataifa ambayo hufadhili ugaidi na pia kuna zile tunaita organizations, mashirika ambayo pia hufadhili ugaidi, na hali kadhalika kuna watu binafsi ambao wanafadhili ugaidi. Na utapata kwamba mataifa ya magharibi na pia Marekani yameorodhesha makundi, mataifa fulani na vikundi fulani kama vikundi ambavyo vinafadhili ugaidi. Taifa kama vile Sudan hapo awali, taifa kama vile Iraq, Syria, Iran, Na hali kadhalika katika bara la Afrika pia, kule magharibi mwa Afrika unapata taifa kama vile Libya ni kundi taifa ambalo lilikuwa linatajwa miongoni mwa mataifa ambayo yanafadhili ugaidi. Na hawa tisa ambao walitajwa na Waziri Matiang'i, pia wawili kati yao walitajwa tena siku ifuatayo hali kadhalika na Bwana Matiang'i akisema ya kwamba hawa pia ni wafadhili wa kile kikundi cha ISIS ambacho kilichipuka kule Syria. Na hivi karibuni tumeona hiki kikundi cha ISIS kikitekeleza mashambulizi ndani ya bara Afrika kule Somali, ambapo kuna kikundi mrengo fulani wa Al-Shabaab ambao unaegemea upande wa ISIS, na pia kule Niger, Mali na kadhalika. Tumeona hapa DRC kuna vikundi ambavyo vimetekeleza mashambulizi ambavyo ni washiriki wakubwa wa hiki kikundi cha ISIS. Kumaanisha kwamba barani Afrika, ndani ya Kenya, kuna watu ambao bado ni washiriki wakubwa wa hiki kikundi cha Al-Shabaab na kadhalika ISIS hivi sasa, na ni tishio kwa usalama wa Kenya na kanda kwa ujumla. Kwa hivyo kutolewa kwa majina si kumaanisha kwamba tumeshinda vita dhidi ya ugaidi. Yafaa ituweke katika hali ya tahadhari ya kwamba hapa ndani kuna washiriki na wafadhili wa kikundi cha Al-Shabaab kwa sababu ya minajili yao ya kibinafsi. Hatujui kama ni kiideolojia, hajui kama ni kwa sababu ya kidini, lakini wapo ambao ni sympathizers wa hiki kikundi. Na wao tisa, kwa mfano nasema tu hawa tisa ni wale ambao wametambulika, lakini hizo account ni account ambazo zinatumika kuleta pesa. Kwa hivyo ni wengi ambao ni washiriki wa Al-Shabaab na ambao wanafadhili kikundi cha Al-Shabaab kupitia hawa tisa. Je, hawa wengine ni kina nani? Hapo ndipo kizungumkuti kipo.
Kwa hivyo Musamali, unachosema ni kwamba tuweze kuimarisha zaidi uchunguzi ili kuweza kuwapata washukiwa zaidi ambao huenda wanafadhili shughuli za makundi ya kigaidi.
Yafaa tuimarishe zaidi, na yafaa kwamba si kufunga benki, akaunti za benki peke yake, watiwe nguvuni na wafunguliwe mashtaka. Ikiwa tumewatambua kupitia vitengo vya kijasusi na ushirikiano wa mataifa mengine ya kwamba hawa ni wafadhili wa Al-Shabaab, haitoshi tu kufunga akaunti zao, bali yafaa pia watiwe nguvuni na wafunguliwe mashtaka, na pia wale wengine washiriki wao pia waweze kusakwa na kukamatwa.
Twende kwa jambo lingine Musamali, ambalo limekuwa linaleta kero sana miongoni mwa Wakenya. Leo IPOA, mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi, imekutana na wadau mbalimbali kuhusiana na tabia, mienendo ya maafisa wa polisi. Kwa nini imekuwa vigumu kwa maafisa wa polisi kufuata sheria? Hili swali nilimuuliza mwenyekiti wa IPOA Anne Makori na akashindwa kulijibu, na kuuliza wewe kama ambayo umekuwa kwenye vitengo vya usalama, umekuwa mmoja wa maafisa, mbona imekuwa vigumu kuwa na nidhamu, kufuata sheria kwa maafisa wa polisi?
Si vigumu, maanake nafikiri utendaji kazi wa polisi ni jambo ambalo liko katika katiba ya Kenya, na tuko na ile tunaita National Police Act ambayo inaorodhesha moja kwa moja majukumu ya maafisa wa polisi, na hadi kadhalika upande wa nidhamu ni mbinu zipi ambazo maafisa wa polisi wanafaa kutumia ili kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Na itakuwa ni kwamba Bi Makori kuambia kwamba ni vigumu kujibu hilo swali ni kwamba anaepuka tu, anahepa kulijibu hilo swali. Manake ukweli upo. Huduma ya polisi ama ilikuwa inaitwa kikosi cha polisi kilianzishwa mwaka 1900, 1900 katika taifa la Kenya. Na wajibu wake wakati huo ulikuwa ni kulinda mashamba ya wale wa koloni ambao walikuwa wamekuja kutawala taifa la Kenya. Na wakati tulipata uhuru bado tulikiweka kile kikosi na tukazidi kukiimarisha zaidi, na ikawa sasa kwamba bado tunakiita the Kenya Police Force. Baada ya uchaguzi wa 2007 2008, baada ya mchafuko, tukawa na ile the Kriegler Commission ambaye ilikuja ikatoa pendekezo kadha wa kadha kuhusiana na utendakaji kazi wa polisi. Manake ilionekana wazi kulikuwa kuna utepetevu wakati wa machafuko ya mwaka 2007 na 8 baada ya uchaguzi ndani ya taifa la Kenya. Na mapendekezo ni kwamba ni lazima tuwe na huduma ya polisi ambayo itakuwa huru, huduma ya polisi ambayo itakuwa kwa pale kuhudumia wananchi kulingana na mujibu wa sheria. Na mapendekezo yakakwako, ikasemekana kwamba pia maafisa wa polisi wapigwe msasa ili tufanye ile vetting ili wale ambao hawafai kuwa katika huduma hii waweze kuondolewa. Lakini hayo mapinduzi yote hayakuvua dafu. Sababu gani? Sababu ya hali iliyoko katika taifa la Kenya hivi sasa. Tukasema kwamba Inspector General ni lazima ateuliwe kwa njia ile tunaita competitive. Watu watume maombi, wafanyiwe ile interviews na tumchague Inspector General. 2014, baada ya kupitisha ile katiba mpya mwaka 2010, wabunge wakaenda bungeni na ile tunaita the 2014 Security Bill Act. Wakabadilisha hayo yote, ikawa ya kwamba Inspector General arudi chini ya mamlaka ya rais, kwamba rais ndiye atakayemteua, rais pia ndiye atakayewateua manaibu Inspector General wale wawili, waona. Kwa hivyo ule uhuru wa polisi tukauondoa. Na ukiangalia utendaji kazi wa polisi, si siri, ingawa Bi Makori anaepuka kusema ya kwamba huduma ya polisi imekuwa ni kama ile tunaita a business cartel, imekuwa ni biashara. Felix, mimi na wewe tunakujua ya kwamba huwezi enda katika kituo cha polisi na upate huduma bila kutoa rushwa. Hata kuandikisha pale katika OB, yule askari ambaye anakuandikia ripoti yake pale katika OB ni lazima atakwambia niwachie ya wino. Utoke pale upewe ule mtu anaitwa investigating officer IO, ambaye sasa anafaa achukue hiyo kesi na aifanyie uchunguzi. Huyo pia ndio mtoe katika ofisi, ni lazima utoe kitu, na usipotoa kitu hautapata huduma. Manake yeye atakwambia kuna wengine wengi ambao wanataka huduma hii. Ili mtu akamatwe, utaambiwa kwamba tunahitaji facilitation. Inakuwa ni vigumu sana mwananchi kupata huduma anayestahili kutoka kwa huduma ya polisi. Na hapo ndipo tatizo lipo. Na ukweli ni kwamba malalamishi ambayo yanatolewa katika IPOA ni mengi, na IPOA yenyewe hatujaipa mamlaka ya kutosha kuwezesha wao kuchukua hatua mwafaka. Wao watafanya uchunguzi wao na wapeane zile tunaita recommendation zao. Na yule ambaye anapewa zile recommendation bado ni Inspector General wa polisi. Itakuwa ni uamuzi wake either achukue hatua ama asichukue hatua. Maanake mimi kwa ufahamu wangu saizi kuna afisa ambaye amelalamikiwa sana na wananchi kuhusiana na mauaji ya kiholela. IPOA ilifanya uchunguzi, ikatoa mapendekezo yake ya kusema kwamba afunguliwe mashtaka. Ile faili yake iko kwa DPP, imelala pale. Uelewa? Kwa hivyo hatujawapa hawa IPOA yale mamlaka ambayo yatawezesha wao kuweza kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Nakumbuka pia IPOA bado iko chini ya, ingawa tunasema ni tume huru, bado wanatoa mamlaka yao kwa rais. Amri ikitoka Ikulu, basi itabidi wao pia wafuatilie. Manake lawama zilitokea wakati tulisema kuna ile amri ya kutotoka nje, wananchi walidhulumiwa, walipigwa na polisi. IPOA ikasema inafungua uchunguzi. Mpaka hivi sasa umeona matokeo. Na ile jambo si kuwa la kuchunguzwa, manake vile vitendo vilikuwa vinashikwa katika kamera na wananchi. Kuna zile video ambazo zinaonyesha wazi maafisa wa polisi wakitekeleza wajibu wao kinyume na sheria, lakini bado tunaambiwa tunafanya uchunguzi. Hayo mambo yamenyamaza. Kwa hivyo kubadilisha sura ya polisi kutoka ile kikosi cha polisi iwe huduma ya polisi imekuwa vigumu. Manake polisi sasa imekuwa ni biashara kama biashara nyingine yote. Na manake mimi kuna wakati nilitoa pendekezo nikasema basi si tuseme tu kwamba huduma ya polisi si bure. Ukihitaji polisi basi kuna fee ambayo utalipa, kuna kiwango fulani ambayo utalipa ili uweze kupata hiyo huduma. Na ikiwa tutafanya hivyo basi ndio njia peke yake tu ya kuweza kufanya kwamba polisi watende kazi. Kwa hivyo tuhalalishe kulipwa kwa fee fulani kwa kupata huduma ya polisi. Hapo ndio shida iliyopo mpaka hivi sasa. Na nakueleza wazi ya kwamba uajiri wa maafisa wa polisi ni lazima mtu atoe rushwa ili aweze kuajiriwa. Ili upigwe transfer katika huduma ya polisi kutoka kitengo fulani hadi kitengo fulani, lazima utoe rushwa. Ili usipelekwe Marsabit, lazima utoe rushwa. Huo ndio ugonjwa uliopo ndani ya huduma ya polisi. Inspector General alikuja akasema ya kwamba tutoe traffic barabarani. Wanachukua hongo hadharani wako. Mimi leo nikija hapa nimepita pale kituo cha polisi cha Kabete. Nilisikitika kumuona kwamba hata inspector, afisa wa kiwango cha inspector yuko barabarani anachukua hongo. Je, utovu wa nidhamu katika huduma ya polisi Ndio shida tuliyoko nayo hivi sasa. Manake tunaita kwa kimombo polisi imekuwa a criminal enterprise.
Musamali, ukisema hivyo basi unanikumbusha kwamba tuliwekeza pesa nyingi sana katika ile ambayo ilikuwa inaitwa police reforms. Miaka ambayo imepita, miaka 5 kama 10 ambayo imepita, tumekuwa tumewekeza zaidi katika kuleta mageuzi katika idara ya polisi tuweze kuwa na sura mpya. Lakini hali ilivyo ni kwamba mambo yamekuwa kinyume. Ni nini?
Nafikiri yote ilikuwa tu ni ile tunaita, ilikuwa mchezo wa kisiasa. Manake wengi walitarajia kwamba baada ya ile katiba mpya kuingia na mikakati ambayo ilikuwa imewekwa, na tukasema kwamba tuwe na sura mpya ya huduma ya polisi, tutoke kwa kikosi tuingie katika huduma ya polisi. Lakini kile ambacho hakipo kuweza kubadilisha huduma ya polisi iwafanyie itende kazi kulingana na mujibu wa sheria, ni ile tunaita political will. Haipo. Manake polisi wamekuwa ni kama chombo cha wanasiasa kutumika wakati wowote wa kisiasa, na haiko pale kumhudumia mwananchi kwa mjibu wa sheria. Na hilo ndio tatizo ambalo tunashuhudia hivi sasa. Zile hela tuliziweka pale tukasema tufanye ile inaitwa police vetting, ikawa ni vigumu. Manake kila mtu unayemguza ni mtu wa mtu fulani. Ukimguza huyu ameletwa na fulani. Ya? Ukija katika ule uajiri wa polisi unapata kwamba watu walitoa rushwa. Na pia tuhuma zilikuweko ya kwamba pia wale makamishona wa huduma ya polisi ambao walikuwa wakifanya ile vetting walikuwa wanalipwa ili kuwaachilia watu fulani ambao hawastahili kuwa katika polisi wazidi kuwa pale. Kwa hivyo polisi tumeifanya tu kwamba ni kazi kama ile kazi nyingine, na imekuwa kwamba ni biashara sasa. Manake ni wazi hata ukimuuliza mwananchi wa kawaida kule barabarani, si siri Felix, mimi na wewe twajua. Wakati wote unamwona afisa wa polisi barabarani, hayuko pale kutoa huduma, ako pale kwa sababu ya kujinufaisha yeye mwenyewe.
Na tulikuwa tubadilishe hiyo dhana.
Hiyo dhana tulikuwa tuitoe. Nakumbuka wakati tulimchagua Kibaki, Rais Kibaki mwaka 2002, wananchi walisherekea, wakawa wachangamufu, wakakuwa wakakamavu, ikawa ya kwamba hata walikuwa wanawakamata maafisa wa polisi barabarani ambao wanachukua hongo na kuwapeleka katika vituo vya polisi. Maanake wananchi wamechoka. Lakini sasa inakuwa ni kwamba je, tutafanya nini? Polisi wako na silaha, polisi wana marungu. Ya? Ukijaribu kukataa kufanya kile ambacho afisa anataka, atakupiga. Na wakati huo wananchi waliona kwamba serikali ni mpya, serikali ilikuja kwamba katika ile platform yao ilikuwa ni kusema tunamaliza nini? Ufisadi. Na ndipo wananchi wakasema basi tumeambiwa ufisadi lazima uishe, na watu wa kwanza ambao ni wafisadi zaidi wameshikilia nafasi ya nambari 1 kwa miaka mingi ni maafisa wa polisi. Ni lazima tukabiliane na hilo tatizo.
Na wanaongoza kila siku hadi leo.
Na wanaongoza kila siku mpaka leo, kwamba imekuwa ni tamaduni. Kwa kizungu tunasema it's now a culture kwa polisi ya kwamba ni wazi lazima polisi apewe nini? Apewe hongo. Ukiangalia vile wanasimamisha magari barabarani, mbona gari za kibinafsi hazisimamishwi? Wao husimamisha matatu tu. Na wale wenye matatu pia, wamiliki wa matatu, ni kama wamekubali kwamba ni lazima polisi apewe hela. Manake dereva anakuambia kwa siku huwa tumetenga kiasi fulani cha pesa za polisi. Madereva wa marori ambayo marori ya uchukuzi yakitoa mali kutoka Mombasa yakienda mpaka kule Malaba, kila kituo cha polisi ambapo kuna roadblock huwa tayari wametenga pesa fulani. Tumekubali kama taifa, na inakuwa ni vigumu. Na maanake nilisikia juzi kuna tetezi mtu anasema ya kwamba zile pesa zikikusanywa kutoka pale chini zinafuliza moja kwa moja zinafika katika sub county commander. Yeye pia ako na ile kati yake anampatia county commander, county commander na kati yake anampatia regional commander, regional commander na kati yake anafikisha makao makuu ya polisi. Ona? Kwa hivyo hivi vita hatuwezi kuvipigana kubadilisha huduma ya polisi tusipotoa wale wasimamizi, the commanders. Tuwe na commanders ambao ni wasafi kama pamba, ama hawawezi kuwa kama pamba, lakini wawe wasafi kidogo, angalau tu maadili mema, ndio waweze kukabiliana na ufisadi ama sura mbaya, sura chafu ambayo tunaiona katika huduma ya polisi.
Angalau maji
Jiulize swali hii Felix. Ukisoma magazetini, uende katika vyombo vya habari, Kila saa unasikia kwamba watu fulani wamekamatwa kwa sababu wana impersonate polisi.
Hilo swali nilikuwa nataka nikuulize.
Kwa nini? Mbona mwanajeshi ambaye pia ako kwa huduma, ana sare rasmi za kijeshi, anataka kukua polisi? Mbona mfanyikazi wa huduma ya vijana kwa huduma ya vijana kwa taifa anataka kusema yeye ni polisi? Mbona askari wa magereza anataka kuwa askari polisi? Mbona askari wa KWS anataka kusema yeye ni askari polisi?
Kudanganya, impersonation.
Impersonation. Kwa nini? Manake wanajua pale ukiwa afisa wa polisi utapata rushwa. Manake imekuwa ni biashara. Ya? Nikikukamata sikukamati kwa minajili ya kwamba nachunga sheria. Barakoa hizi tumeambiwa tuvae. Mwananchi anavaa barakoa kwa nini? Havai barakoa kwa sababu ya kujikinga na COVID. Anavaa barakoa kujikinga na kuepukana na polisi. Manake yule polisi wakati anakukamata kwamba hujavaa barakoa, nia yake si kwamba wewe uwe salama, bali nia yake ni kwamba akukamate uweze kutoa rushwa. Ukikiuka amri ya kutotoka nje, ukikamatwa na polisi, haufikishwi mahakamani. Wangapi umesikia wamefikishwa mahakamani kwa sababu ya kukiuka hiyo amri? Ila hali kuna watu ambao wanakamatwa, mimi nafahamu, hawafikishwi. Ukifikishwa kituo cha polisi unaambiwa leta cash bail ya pesa fulani, tumalize maneno, hakuna haja uende kotini. Kwa hivyo the police imekuwa ni kwamba imekuwa ni biashara kwa watu binafsi kujinufaisha wao wenyewe. Ndio maana unapata kwamba kuna vitengo fulani vya polisi ndio uwekwe kule, ni lazima pia uwe umetoa rushwa kwa mkubwa fulani. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana Felix, na tusipokabiliana nalo, tatizo la utovu wa usalama tutazidi kuwa nalo, eh? Tatizo la kutokuwako na maafisa wa polisi wenye maadili mema tutazidi kuwa nalo. Kwa hivyo ni lazima twende kwa kina la hili tatizo na tupate suluhisho la kudumu. Tusijidanganye, polisi hawatekelezi wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Na ndio manake Bi Makori hangeweza kujibu, kwa manake hiki ni kidonda sugu, ni uozo ambao umekolea, na ukijaribu kuuguza unajipata kwamba umegonga ukuta.
Ni uozo ambao umekolea. Asanteni sana wasikilizaji wetu kama vile Bob Igi, Evelyn Dan, Joyce Indire, Boniface Mtua, Dina Sukumu, Violet Karani, Michael Mutinda, Esther Nyatichi, mwanasaikolojia Silas Kirinya, Damaris Awinja, Shiko Muthoni, Austin Twanga, Konso Godi, Caroline Nyakagwa, Esther Monday, sawa na Evelyn Kavaya na wewe Keith Kanuna Sam kwa kuzidi kutusikiliza. Sasa basi Musamali, baada ya kueleza haya yote, uozo ambao uko katika idara ya polisi, tatizo kule ambako lipo, iwapo ungekuwa waziri wa usalama wa ndani leo hii, kwamba wewe ungekuwa ndio waziri wa usalama Fred Matiang'i, ungefanya nini kuweza kuponya magonjwa haya yote ambayo tunashuhudia katika idara ya polisi?
Siwezi kutibu. Yule mtu ako na uwezo wa kutibu haya magonjwa ni rais. Ni lazima tuwe na ile political goodwill kutoka Ikulu kwamba mimi sitaki ufisadi katika huduma ya polisi, sitaki wahalifu katika huduma ya polisi. Unampa waziri uwezo wa kuchukua hatua mwafaka wa kukabiliana na hayo matatizo. Utapata kwamba wakati tulikuwa tukifanya ile vetting ya maafisa wa polisi, pingamizi kubwa lilitoka katika Ikulu, ambapo rais mwenyewe alisema hawa watu wanafanyia maafisa vetting, wanawafuta kazi, wanataka waende wapi? Pingamizi kubwa lilitoka kwa the executive, ambapo executive, the presidency, ndiye ilitakana iunge mkono ya ule uoshaji, mchakato mzima, lakini unapata pingamizi kubwa lilitoka kwa ofisi ya rais na wanasiasa hali kadhalika.
Mchakato mzima
Ndiposa wakarudi bungeni wakapitisha hiyo 2014 security bill. Waona? Kwa hivyo uwe waziri, uwe inspector generali wa polisi, uwe nani, pasipo kuwepo na nia kutoka katika Ikulu, basi utafeli. Na mimi nikizungumza hivi ningependa kutoa mfano wa taifa kama vile Georgia. Rais aliingia bunge, aliingia Ikulu na akasema kwamba mimi mageuzi ya kwanza ambayo nafanya ni kwa huduma ya polisi. Nataka huduma ya polisi ambayo ni safi, huduma ya polisi ambayo itahudumia wananchi. Hapa ile kitu tumefanya ni kubadilisha sare peke yake ya bluu.
ya buluu.
Hakuna kitu kingine.
Wananchi wanazidi kulalamika. Mimi mwenyewe hufanya kazi na maafisa wa polisi. Kazi zangu zinahusisha mimi kufanya kazi na maafisa wa polisi nyanja kadha wa kadha, na utapata kwamba ni vigumu sana kupata huduma unayostahili pasipo kuwapo wewe kutoa kitu. Hapo ndio tatizo lipo, na ndio manake kila mtu anajua, hata raia sasa anajua kwamba ukivaa tu sare za polisi huwezi kosa unga. Kuna ile joke ambayo wanasemanga, afisa wa polisi anamwambia bibi, weka maji ya ugali kwa stove. Akienda akirudi anarudi na unga na nyama. Huwa zimetoka wapi? Manake it's a badly kept secret ya kwamba hata mtoto mwenyewe, mtoto wa afisa wa polisi anakuambia, dadi yangu akienda kwa barabara anakujaga na hela.
Labda hatuwalipi vizuri.
Si swala la mshahara, ni maadili. Ni maadili.
Musamali, umesahau hata bunge lilijadili namna ya kuweza kuhakikisha kwamba hali ya maafisa wa polisi imeweza kuimarisha kuanzia makao hadi mishahara wanaolipwa. Hilo limewahi rekebishwa kufikia wakati huu?
Haijawahi rekebishwa. Tatizo liko hapo pia. Manake tusiangazie tu swala la kusema utovu wa nidhamu katika huduma ya polisi.
Sasa kama hivyo ndio wale wanaishi, una expect wafanye kazi vipi?
Si wao peke yake ambao wanaishi katika hali makao duni kama wengine. Manake hivi juzi tukasema ya kwamba wapewe ile house allowance, ikakatwa tena. Nafikiri kwa ujumla nimesema kubadilisha huduma ya polisi inahitaji ile political goodwill. Tuweke mikakati ya kusema kwamba zile vituo vya polisi vitengenezwe upya, vipakwe rangi, makazi ya polisi yatengenezwe, tuangalie ile maslahi ya maafisa wa polisi wenyewe, tuwape mshahara kutosha, tuwape vifaa vya kufanya kazi, alafu kisha tuwape yale masharti sasa. Waona? Kwa hivyo huu ni jambo ambalo nimesema kwamba litawezekana tu tukiwa na ile goodwill kutoka wapi? Kwa rais na wanasiasa. Manake Afrika kila kitu sasa ni wanasiasa wana usemi.
Wanasiasa wana usemi.
Si kama Marekani ambapo tunasema ya kwamba katiba ndio mwanzo na mwisho. Hapa katiba haizingatiwi. Hapo ndio tuko na tatizo, Felix.
Naam, ni mchanganuzi wa masuala ya kiusalama huyo, anamzungumzia George Musamali ambaye amepata wakati kuja studioni leo hii kuweza kusema nasi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na usalama na haswa hali ya maafisa wa polisi, ambapo tulikuwa tunajiuliza tu leo hii kwa nini imekuwa vigumu kwa maafisa wa polisi kuzingatia sheria. Halafu kisha imekuwaje bana, tuliweza kufanya mageuzi mbalimbali katika idara ya polisi miaka imepita, lakini hali bado inazidi kuwa mbaya zaidi. Tatizo liko wapi? Natumai basi viongozi wameweza kuyazingatia yale ambayo tumeweza kuyazungumzia usiku wa leo. Mimi basi sina la ziada ila kutamatisha kipindi cha siku ya leo. Shukran ni kwako msikilizaji kuweza kusema nasi, mwenza Douglas Omariba, super producer huyo. Lakini napomaliza pia Musamali nakushukuru kuweza kuja kusema nasi leo hii kwenye Busara ya Meza ya Busara, na kuambia kwamba mambo mazuri huja kwenye subira. Subira ni jambo ambalo ni la heri. Kwa hivyo ni muhimu katika maisha haya kuwa na subira, maanake subira ni nguzo kuu. Mambo mazuri yanakuja. Naitwa Felix Asoha, usiku wenye baraka.